Habari ya kazi bosi.
Safi.
Mzigo tumefanikiwa kuupata, lakini isivyo bahati, katika purukushani za kuondoka eneo la tukio tulimwacha mwenye mzigo mwenzetu.
What?
Nikutoe wasiwasi bosi, kwa kuwa ni kijana wetu tunamwamini na mimi namwamini pia pamoja na Mwamba. Uhakika mzigo utafika sehemu sahihi, tunakuahidi kwa hilo.
Ninachokihitaji hapa ni mzigo. Nahitaji hizo pesa zifike hapa haraka sana. Mnajua maana ya pesa nyie? Pesa! Idiot. Potea. Shit. Yaani kazi gani? Da.
Sope.
No.
Nimekuita hapa, naomba unijibu kila nitakachokuuliza. Na sitaki upepese hata jibu moja. Si unanielewa wewe?
Ndio.
Hivi wewe unaishi wapi? Maana mimi napika chakula muda mwingine humu ndani mpaka namwaga. Siku tatu mfululizo haupo nyumbani. Nachukua chakula na kumwaga kwa sababu yako wewe. Hivi wewe sio kuonekana nyumbani, sio asubuhi, sio mchana, sio jioni. Unaweza kuniambia unaishi wapi wewe? Yote 9, 10. Unapata wapi pesa mtoto mdogo kama wewe?
Dada bwana. Kuhusu kuishi, naishi hapa hapa nyumbani. Asubuhi naendaga kuchezaga mpira, mchana naendaga kuangalia mpira. Na kuhusu usiku, kuna ligi za Ulaya zinaanzaga usiku. Kwa hiyo naendaga kuangalia. Kuhusu pesa dadangu, nikutoe hofu. Kwa sababu hii nimepata kazi. Nigafilika tu kidogo kukwambia dadangu kwamba sasa hivi nimepata kazi kule kiwandani. Na ukiona siku nyingine sijarudi, ujue nimeingia zamu ya usiku dadangu.
Mimi nimepata kazi kiwandani, acheza mpira, angalia mpira, ngenge.
Wewe upate kazi usiniambie mimi.
Ndio maana nimesema nigafilika tu kukwambia dadangu.
Unajizima data, si ndio?
Hamna.
Ila unaifanya michizi. Sope, kama umeanza tabia za ajabu naomba uache.
Lakini dada, hata sipo kwenye makundi ya ajabu.
Unajua kwa nini nakwambia uache? Mimi ndo nitakaye kuja kuhangaika na wewe. Na wala sio wewe ambao sasa hivi unaona kwako wewe una thamani. Alafu mimi unaona sasa hivi sina akili ndo nitakayepanda na wewe na nitakayeshuka na wewe. Acha Sope. Sijui unanielewa wewe. Ole wako utoe hizo ngoko zako, alafu utoke hapa. Mimi natoka. Nikuone kuanzia asubuhi mpaka jioni. Shenzi.
Hata dada leo.
Kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia ni wewe kunieleza mimi ukweli, na hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kukusaidia zaidi yangu. Hii kesi ni ngumu kwako, lakini mimi naweza kukusaidia. Lakini ili niweze kukusaidia, unatakiwa unieleze mimi ukweli. Hii kesi imekaa vibaya kwako, na hakuna mtu yeyote yule ambaye atakayeweza kukupatia msaada zaidi yangu. Si umenielewa? Unafahamu nini kuhusiana na hili tukio?
Hapana, sifahamu chochote.
Sikiliza binti, nikwambie. Nimetangulia kukuambia kwamba hii kesi kwako ni ngumu, na ninaweza nikakuacha kwa sababu hata nikikuacha mimi siathiriki na chochote. Ni moyo tu wa msaada ambao umenisukuma kutaka kukusaidia. Sawa binti?
Ndio.
Na msaada pekee ni mimi, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kukusaidia katika hili. Hebu nieleze ukweli ili niweze kujua kwamba naanzia wapi kukusaidia. Nini unafahamu kuhusiana na hili tukio?
Hili tukio sifahamu chochote kinachoendelea. Ila ninachofahamu mimi ambao ukweli ninaojua, yule bwana tulipokutana huko nilikuwa naye usiku mzima.
Ndio.
Palipokucha kila mtu akawa na harakati zake. Tukaondoka, tukatoka nje. Tulivyoachana pale mlangoni, sikujua nini nyuma kilichoendelea wala kilichotokea nyuma sikufahamu.
Sikiliza binti, nikwambie. Ukweli humfanya mtu kuwa huru.
Na ukweli wako ndio ambao unaweza kukuacha wewe kuwa huru. Kwa maelezo unaonipatia hayajitoshelezi. Niambie ukweli. Na imani wewe ni mwenyeji wa hayo maeneo. Huna taarifa fiche yoyote ya vijana labda watakuwa wamehusika katika hili?
Hapana, sina.
Sawa. Usisahau kuwa ukiwa mkweli unakuwa huru. Nitahitaji ushirikiano wako katika hili ili niweze kukusaidia.
Sawa.
Kuwa makini kwa sababu unaweza ukaozea gerezani. Kuwa mkweli. Sawa.
Ba mtu najisikia vibaya.
Nini shida tena?
Yani wewe kichwa kinaniuma leo, nimekuja tu hapa basi nifanyaje?
Wewe tena.
Lakini haina shida. Ile zoezi mimi nimelifanya, nimekaa nimezungumza na dogo. Ila kwa maelezo yake kama hana shida yoyote, kwa sababu nimemuuliza akasema haina shida dada, mimi msinione kimya, nimepata kazi kiwandani. Kwa hiyo hata siku nikiwa nachelewa kurudi, basi nakuwa niko kazini. Na hata siku nyingine ikiwa narudi asubuhi, basi ujue nimepangiwa shift ya usiku. Ndio maana mnakuwa mnaona nyumbani nakuwa busy sana. Kwa hiyo nikamsema tu nikamwambia ungejitahidi ungesema. Lakini haina shida yoyote.
Sawa. Kama umejilizisha hivyo basi sio jambo baya, kwa sababu sisi ndo tunaishi naye. Akiharibikiwa yeye, tumeharibikiwa sisi. Kwa hiyo ndo maana nilikwambia umfuatilie. Kwa hiyo kama umejilizisha hivyo basi sawa, hakuna shida.
Ni sawa, haina shida. Kwa hiyo si utanipeleka hospitali?
Leo?
Ndio.
Leo siwezi kupeleka hospitali. Yaani leo nimekuleta hapa tunywe, uagize msosi ule, kimaliza turudi nyumbani.
Mwenzangu mimi najisikia vibaya.
Wewe tena.
Kweli.
Mwenyekiti bwana, mimi nimekuja. Nilikuwa naomba barua za dhamana.
Aha. Umepata kuja na barua ya mjumbe? Okay. Sawa. Ana shida gani huyo mtu ambaye unamchukulia zamani?
Si unajua mwenyekiti, binti yangu Sasha yule.
Ndio. Ndio.
Natoka hapa siwe sijakata vizuri, basi wamekuja watu wamekuja kumkamata.
Lakini nilikueleza juu ya shughuli ambazo unazifanya. Ulifikia wapi baada ya kukueleza hiyo?
Mwenyekiti, sio kufikia wapi? Natoka hapa tu siku ile nafika nyumbani. Hata mambo ulioniambia sijamaliza hata kuyatekeleza. Polisi hao wamekuja kukamata.
Sawa, nimekueleza kwamba watu eneo lako hawako tayari kuona shughuli unayoifanya inaendelea. Biashara ile ni biashara haramu kama zilivyo nyingine. Sisi kama ofisi, mimi nakuandikia barua kupata barua ya dhamana ni haki yako, lakini nilikueleza kwamba uwe makini juu ya shughuli ambazo unazifanya. Na mimi niseme tu kwamba mimi kukuandikia wewe barua ya dhamana ni haki yako, na kwa kuwa mjumbe ametambulisha hapa na kuandikia, lakini naendelea kukueleza kwamba shughuli unazofanya katika eneo lako watu wanaziangalia kwa jicho la mbali kabisa. Achana na shughuli hizi. Basi nikutakie kila la heri, lakini utakapomtoa huyu mtu, haya, mimi nikutakie kila la heri na kuwa makini kama ninavyokueleza mara ya kwanza.
Haya mwenyekiti, asante. Haya, mimi nashukuru. Haya, asante. Asante.
Kitambulisho chako usije ukasahau.
Haya, nashukuru mwenyekiti.
Haya, asante sana.
Wewe acha mwenyekiti tu yani.
Kwanza tungehitaji tukufahamu unaitwa nani?
Naitwa Barbara na miaka 20.
Umri wako? Sawa. Sisi tuko hapa na Afande Diki hapa. Sisi ndo tumekabidhiwa kupeleleza kesi yenu sawa sawa ya upotevu wa pesa. Unaweza ukatuambia katika kumbukumbu yako siku ya tukio ilikuwaje kuwaje, japo kwa ufupi tu?
Ilikuwa kama mida saa 1 hivi asubuhi.
Ndio.
Kuna mkaka mrefu mrefu kidogo, ana nywele nywele hivi, kavaa suruali nyeusi, akawa amekuja akataka kinywaji. Alivyokuwa anataka kinywaji, kwa nikataka kumhudumia, ila nikamwambia sasa hivi ni asubuhi bado hatujafungua.
Ndio.
Ghafla nikashangaa kuna mtu akaingia hapo. Sasa nikadhani labda ni mteja. Mara nikashangaa akaingia ndani, nikamwambia mbona unaingia sehemu ya biashara? Akanisukuma, alivyonisukuma yule mwingine akanionyeshia bastola, alivyonionyeshia bastola akachukua kiasi cha pesa akaondoka nacho.
Unaweza ukawa una kumbukumbu ya kiasi cha pesa ambacho kilichochukuliwa?
Kama 300,000 hivi, kwa sababu nilikuwa bado sijahesabu vizuri. Kwa hiyo kwa makadirio ya haraka haraka hata 300,000 imeondoka nje.
Kumbukumbu zako wakati tukio linatokea, hakukuwa na mtu mwingine katika mazingira haya?
Yaani nilikuwa nipo peke yangu.
Na unawakumbuka kwa sura ukiwaona?
Ndio.
Okay. Kuna mtu tuna wasiwasi naye kidogo. Huyu mtu unaweza ukamtambua?
Namjua huyu ndo alikuwa ameingia humu ndani akachukua hela, ndo huyo. Ndo huyo huyo ndio alionisukuma.
Ni huyu.
Ndo huyo huyo ndio alionisukuma.
Una uhakika?
Ndio.
Sawa, pole sana. Labda ukiachilia na hivyo, labda eneo lako la kazi hili una mtu yoyote ambaye una mshuku ama una ugomvi naye?
Hapana, sina tofauti na mtu yoyote, na wala kaka siwajui, ni wageni hapa kwangu mimi.
Sawa, basi sisi tukupe pole na tulihitaji kupata huu ufafanuzi ili tujue kwamba tunaanzia wapi katika kukusaidia. Sawa sawa, eh? Wewe ondoa shaka, ila tutahitaji ushirikiano zaidi pindi tutakapokuhitaji. Sawa sawa, eh? Sawa. Pole sana.
Asante.
Na wala hakuna msaidizi hapa katika kazi zenu, ni wewe tu peke yako?
Wasaidizi wapo, ila kwa siku ile nilikuwa nipo kwenye shift mimi peke yangu.
Aha, kwenye shift ulikuwa uko peke yako. Okay. Na mazingira ya kazi, mna ushirikiano vizuri na wafanyakazi wenzio?
Ndio. Na tunashirikiana vizuri, ila kwa sababu mimi ndio counter, kwa hiyo wale wakimaliza kila kitu.
Bosi, ni wenzangu aliniacha na pikipiki, ndio maana mimi nikakimbia, lakini huko ndo hofu. Mzigo upo sehemu salama.
Babu, unakuaje kilaza? Yaani mpaka pikipiki inakuacha. Wewe kushindwa kukua pikipiki kweli? Yaani unakuaje mpaka pikipiki inakuacha?
Wakati nakaa wenzangu wakaondosha pikipiki.
Nadhani mzigo upo sehemu salama.
Ndio bosi.
Nitakachohitaji ni pesa zangu zifike hapa.
Sawa bosi.
Gatu.
Yes.
Super.
Yes boss.
Changamka.
Hatuna muda wa kulose, muda wote kazi kazi, madili michongo badi, roho mbaya zipo kwetu, muda wote tushikike, muda wote muda wote pilika pilika, tuna mchezo.
We vipi? Oa. Mwenzetu mayai nini? Nadhani kila kilichoongeleka hapa mmekisikia. Mtaongozana na Sopi moja kwa moja mpaka zilipo pesa. Nahitaji zifike hapa mahali salama. Got it?
Yes.
Sopi.
Ndio bosi.
Na imani umenielewa.
Sawa bosi.
Sitaki kuja kusikia tena pikipiki imekuacha. Oa, tembeeni. Idiot.